Katika mfano mwingine, fikiria pia hata namna ambavyo ng'ombe ama mbwa huwa wanatumika kwenye kupata watoto. Hawa pia huwa wanatumia kile kipindi wao wanakiita heat period. Heat period ni kipindi ambacho ng'ombe anatakiwa apandishwe ili mimba itungwe, mtoto apatikane, which means kama akipandishwa kipindi ambacho hayuko kwenye heat period, actually anaweza akapata ama asipate, lakini the best moment huwa ni ile moment ambayo yeye anatambulika kwamba yuko kwenye heat period. Kwa hiyo heat period haikuja tu randomly ili kutengeneza mfumo wa maisha fulani, lakini ni kipindi ambacho kinakuja maalum kwa ajili ya ile conception. Kwa hiyo it's a very special moment, that moment ambayo kwako inakuwa defined kama iko hai. Na kingine ambacho ningeweza kukupa umuhimu, unaweza kutumia ule mfano ambao unatoka kwenye Biblia, kwenye story ya Yusufu, yule ambaye alikuwa ni mtoto wa Yakobo.